Wewe binti, habari yako?
Nzuri, shikamoo mzee Sadi.
Marhaba. Hebu sogea hapa, unaniogopa nini wewe? Sogea hapa. Wewe unamuogopa mzee Sadi leo, au sio? Sasa hakuna haja ya kuzungusha maneno, sawa? Mimi nimekupenda
Unanipenda?
wewe. Mzee Sadi amekupenda wewe.
Mimi sikutaki.
Ah, wewe unamkataje mzee Sadi? Hebu angalia wewe mwenyewe ujiangalie katika hichi kiapo. Mzee Sadi anamtongoza mtu alafu anakataliwa kiurahisi.
Sasa mzee Sadi hivyo ulivyo mimi nakupeleka wapi?
Sasa nisikilize, unakubali kwa hiari, unakataa kwa lazima, au sio?
Mimi sikutaki sasa.
Hiyo hakuna kwenye kitabu cha mzee Sadi, haijawahi kusomwa hiyo, hiyo haisomeki. Mzee Sadi akutongoza alafu ukatae.
Sasa unanilazimisha?
Ndo manake nimekutongoza kwa hiari utaki. Sasa inabidi nikulazimishe.
Sasa utanilazimishaje mzee vipi?
Basi kubali kwa hiari yako.
Mimi sikutaki sasa, nitakukubalije?
Ah, unaleta kiburi au sio?
Sikutaki.
Unamletea mzee Sadi kiburi au sio?
Mimi ndo sikutaki sasa.
Haya, sawa, ngoja nikupe advertise, alafu ndo nitakwambia nini kinaendelea. Umeona? Pumbavu sana. Sasa wewe nakuacha hivyo hivyo kiatu, mimi wacha niende zangu, lakini itaonekana si muungwana, wakati mzee Sadi ni muungwana na ni mtu mwenye huruma na mapendo na watu. Wacha nikurejeshe. Alafu
Basi nisamehe.
sasa mimi sio tatizo kusamehe wewe, isipokuwa wewe unatakiwa mkubalie mzee Sadi. Sawa? Umemkubalia? Sema basi. Haya, sasa nisikilize basi. Mzee Sadi akitongoza huwa hahogi. Hahogi kitu chochote kile, hahogi senti moja, hahogi mzee Sadi. Mzee Sadi inatakiwa si unalima. Ukivuna mandizi, miogo ndio unamletea mzee Sadi, sawa? Kwa hiyo unatakiwa ndio muoge mzee Sadi. Umeelewa? Hakuna. Halafu sasa jengine, mzee Sadi akimtongoza mwanamke hatakiwi yule mwanamke atongozwe na mwanamume mwingine amkubalie. Haya, sasa wewe jifanye ujasiri, ukitongozwa ukubali. Wewe na mwanamume utakiona cha moto. Umenielewa? Basi haya, fanya hivyo, halafu leo tuonane. Ubavu zako mzee Sadi anakataje matunda kama hayo, halafu matunda halafu yamewiva, halafu mzee Sadi upitishie tu tenga la matunda yaache. Pumbavu zako sana wewe.
Utapoa mwanangu. Na sasa hivi nishamwambia baba yako aje akupeleke hospitali. Sawa mama.
Hodi humu ndani,
Karibu.
hodi.
Karibu.
Haya.
Ah, mzee Sadi. Karibu.
Haya, marhaba, hujambo?
Shikamoo. Jambo za huko.
Sasa nzuri kabisa. Sasa binti, mimi si mkaaji, pita pita zangu nimepata habari kwamba wewe binti yako ni mgonjwa.
Ah, mimi mbona sina mgonjwa humu ndani. Eh.
Kwa hiyo mimi nimekuja kumkagua binti yako.
Hamna, si wazima humu ndani wote, hamna mgonjwa hata mmoja.
Hii habari ya kutongozana imeisha ile. Unaona? Just ilikuwa just kama mzee Sadi kujikumbusha ujana wake tu. Achana na hizo habari.
Ah, mimi mwanangu mbona sio mgonjwa. Eh.
Haiwezekani bwana, unanidanganya, unanificha.
Sasa mimi nakuficha nini mzee Sadi?
Hamna mzee Sadi, napandisha mashetani sana mkiwa mnanidanganya mimi.
Aha.
Sawa, mimi najua mna mgonjwa, hebu nifiche.
Humu ndani mzee Sadi mgonjwa hamna, wote wazima, hamna hata mgonjwa humu. Wote tupo wazima kabisa, hamna mgonjwa hata mmoja.
Humo ndani mimi nimepata taarifa kwamba wewe mwanao Ni mgonjwa na kiapo kizima hichi washakuja kumkagua, ila mimi mzee Sadi ndo mnaninyanyasa.
Mzee Sadi,
Mzee Sadi sio kuangalia mgonjwa, mzee Sadi sio kuhudhuria mazishi, mzee Sadi sio harusi. Hapana bwana, huyu mgonjwa humu haiwezekani, haiwezekani.
humu ndani hamna mgonjwa. Kwani mbona kwa ufahamu ndani hamna mgonjwa? Sasa unalazimisha.
Humo yumo bwana, unakataa nini sasa?
Hamna mgonjwa humu ndani, sisi wote wazima hatuumwi.
Mimi nimekwambia yumo humo ndani kwa sababu taarifa zimeenea kijijini.
Umeanza kuchanganyikiwa eti ndani kwetu sisi mgonjwa hayupo.
Hii ni mila na hulka zetu hizi.
Mgonjwa ndani hayupo. Hiyo mila sijui nini ya kwako wewe mwenyewe, lakini ndani kwangu mimi mgonjwa humu sina mgonjwa.
Yupo bwana mgonjwa, usinipandishe mashetani.
Sasa unanilazimisha ndani mgonjwa hayupo, unielewe nachokwambia?
Kitu nilichokuja nacho mimi ni macho kumkagua mwanao na dua kumwombea kwa Mungu ili apoe.
Dokta wewe.
Hapana, wewe usinizungushe.
Sisi wote wazima, usisake kulazimisha mambo ambayo yalikuwa hayapo.
Usiwe mkali, usinipanikie mimi. Ila wewe sawa, kama unanifanya wewe umewahi, sawa, unanijiba kwenda kumwangalia mwanao, lakini najua ndani una mgonjwa, mwanao anaumwa. Mwanao anaumwa bwana, usinidanganye.
Sasa mzee Sadi, mbona unakuwa mkali au kuja na kitu ndio kumfanyisha mwanangu humu ndani?
Hakuna kitu, ni macho tu.
Sasa huo ukali unatokea wapi?
Mzee Sadi, habari? Kibacha, vipi?
Karibu.
Shikamoo mzee Sadi. Huyu ananichanganya. Yeye ana mwanawe ni mgonjwa ndani anaumwa, si ndio? Watu wote wanajua hapa kijijini kwamba mwanawe ni mgonjwa, lakini sasa mimi nimekuja kumkagua, hataki, ananifanyia ghilba, yaani udanganyifu kwa mwanawe, tena mgonjwa. Kwa nini? Mzee Sadi, mimi naona humu ndani hamna mgonjwa.
Humu ndani hamna mgonjwa, mbona unakuwa ufahamu na uelewe afu na force ndani kuna mgonjwa, mgonjwa ulimpa wewe maradhi au?
Yumo bwana mgonjwa, mnanificha tu.
Hamna mgonjwa humu ndani.
Hamna mgonjwa humo. Kama ingekuwa mna mgonjwa humo, kwa nini akuzuie? Nakwambia vipi, kiapo kizima kinajua kwamba huyu ana mgonjwa ndani.
Mie mgonjwa sina.
Usinikatalie bwana, wewe una mgonjwa ndani, unakataa nini sana?
Mzee Sadi, elewa unachoambiwa, ndani humu mgonjwa hayupo.
Mimi sielewi kitu.
Sasa mbona Kibata anashindwa hajui kama ndani kuna mgonjwa? Mzee Sadi, mbona kwa hauelewi?
Mimi sielewi, Hilo tutaonana, sawa? Wewe si unajifanya mjanja, unajifanya huna mgonjwa, sawa? Kibacha, sasa wewe ulikuwa unanikimbia nini? Mimi nimekwambia mzee Sadi akimbiwi. Mimi nilikuwa nikukimbia kweli. Ela mimi nilikuwa nikukimbia ulikuwa hujakijua. Nkwamba wewe kwa ukinidai. Siku ile uliponipa pesa nikakulimia. Sasa mimi kana kukimbia, lakini sasa tushamalizana. Bibi naondoka, lakini najua upo mgonjwa yupo.
Humu mgonjwa hamna.
Haya.
Huyu mzee naye aking'ang'ania kitu. Yaani kibali kaingia ndani kaongea.
Sasa hali endelea vipi?
Ndio hivyo hivyo.
Sikiliza. Wewe si usilumbana mzee Sadi, unisikie? Huyu cha msingi kufanya maarifa tukampeleka hospitali.
Ndio tuanze kujiandaa sasa hivi tumpeleke, maana hali ishabadilika.
Kwani baba yu wapi?
Hayupo.
Hayupo. Basi mami, tapoa. Odi odi. Haya. Odi. Sikiliza kwanza kwa useme. Mwitikie tu basi. Mwitikie tu. Wewe si nimekwambia wewe. Mimi nimekwambia wewe usinifiche, nieleze ukweli, ndani mna mgonjwa, wewe unakataa tu.
Kwani mzee Sadi una matatizo?
Wewe unanidanganya bure, lakini hisia zangu haziniruhusu kuondoka bila kumuona mgonjwa.
Sasa ndani mgonjwa sina na hamna, siuguzi kabisa. Kwa hiyo sitaki maswali yako, umeenda umerudi umeitwa. Kuna mgonjwa humu ndani?
Umo ndani yumo mgonjwa.
Sasa mzee Sadi, mbona unakuwa mkaidi na kwa ninachokwambia unielewi? Ndani sina mgonjwa humu, hamna mtu anayeumwa. Kibata njoo mwambie.
Mbona kila nikiondoka hisia hisia bibi zinaniletea kwamba humu mna mgonjwa na mnanificha? Mzee Sadi hakuna mgonjwa humu. Tuna mazungumzo yetu tunazungumza. Kibacha wewe umeungana na huyu sio? Sio mbaya. Wewe kama umeungana na huyu kunidanganya na kunificha, sawa. Wenze Sadi Mie hata kama huniamini, ela mimi nikwambialo, mimi nakuja hapa na mazungumzo yangu nao. Twapanga wenyewe, tuna mambo yetu ya kibiashara. Kwa hiyo labda labda mgonjwa. Kwa hiyo mzee Sadi mimi nakataa. Tena nakataa hasa. Najua kila kitu. Wewe umetoka huko umekuja hapa kwa baada gani? Kumuona mgonjwa, si ndio? Au sikatae bwana. Sasa wewe utakavyoenze Sadi mtu asintembelee rafiki ye. Kwa hiyo mtu tena asende nyumbani kwa mtu kwa kwao wewe kunkuja kunaambua hamna mgonjwa, kwa mtu mwingine yote asije humu ndani. Hapana Kibacha, mgonjwa yupo.
Sasa mzee Sadi, mbona unakuwa king'ang'anizi?
Sio kigagadizi.
Uelewe, nakwambia ndani hamna mgonjwa. Mbona unakuwa uelewe? Hizo akili zako hazina akili.
Wewe ulikuja kufanya nini? Wewe ulikuja kufanya fitting ya umeme huko? Au mda harusi humo ndani? Basi weka bango hapo tujue marufuku ya kuingia humo ndani.
Mimi na Kibacha tuna mazungumzo yetu binafsi. Hajaja kumwangalia mgonjwa humu ndani. Na sina mgonjwa.
Ila sawa, bibi najua nini nifanye. Bibi najua nini nifanye. Mimi si mtu mzima.
Nishakuzoea.
Bibi nina hekima, bibi ndio unabali. Alafu nawe Kibacha unazidi hadi kila ukikaa Kibacha unazidi kujitengezea nini? Bifu baina ya bibi na wewe. Si ndio maana yake? Sasa ngoja mpambano unaendelea. Ili gemu gumu. Sawa? Maisha ni gemu na hili ni gumu gemu. Bana kishakuwa kisirani mimi nda zangu. Nitakuja baadaye kunisikia? Mimi nda zangu. Sasa mami, mbona wanizungumsha lakini? Mimi nakuja chukua jibu, maana kwambia siku zote wewe leo hapa sijui leo ya ngapi. Wanipigisha mbusu wengine huji, sasa mimi nitakajibu.
Sijui hata nikwambieje.
Ha?
Sio nakusumbua.
Yanukia vizuri eh?
Bwana, bora hili litupe linanuka vibaya, mimi sipendi harufu yake.
Sasa vipi jibu langu? Leo kunaambia hajanipa jibu.
Tatizo nini unajua? Mimi sio kama sikupendi. Nakupenda sana, tena upo kwenye moyo wangu hasa.
Najua mimi.
Lakini kinachonifanya mimi na wewe tusiwe pamoja ni yule mzee. Mzee Sadi namuogopa sana. Na alafu amenitishia sana, na ameniwekea vitisho vingi sana. Kwa sababu kanitongoza nimemkataa. Na kaniambia nikija nikimkubali mwanaume yoyote yule, kitakachomkuta sio hata cha kuhadisia.
Ngojea kwanza.
Naogopa kukwambia utajisikia vibaya, alafu sio vizuri.
Ngojea kwanza mami. Sasa wewe kama uko ukimwogopa Mzee Sadi, mbona vipesa vyangu wavila? Eh? Kila uchao wala vipesa vyangu wavitafuna. Nikikwambia nipa jibu langu wanaambia sijui mie maana Mzee Sadi sijui kanambia kanitisha. Sasa kama kankutisha Mzee Sadi, basi sitisha na huu mpango wa kuvitafuna vipesa vyangu. Sitononoki, mie sinunui mtumba, sijengi, banda ili mpaka leo tata kuliwezekana nishinda. Vipesa vyangu havitafuna. Halafu nikikwambia naambia mimi namuogopa Mzee Sadi.
Sasa ukisema hivyo utakuwa unakosea.
Nkoseacho hapo nini mimi?
Unakosea kwa sababu nimekwambia mimi kukupenda na kupenda, lakini ndo kuna kikwazo hicho.
Mzee Sadi mpolisi, mbabu huyo. Eh?
Sio babu yangu wala sio polisi.
Nsimba yule. Nyie hapa kijijini hasa mshalema.
Yule mzee Mwanga, au wewe ndo hujui tuseme kama yule mzee Mwanga?
Mzee Sadi sawa ni mchawi. Mzee Sadi atishana kila kituko. Ila kwenye mapenzi mtu ajitoa muhanga, hebu jitoe muhanga kwangu uone.
Hata mimi nahofia kuwa na wewe. Unajua ameniambia nini?
Mami mie, mami sikiliza. Mie nishajipanga kwa chochote. Mie tayari nishajitoa muhanga hasa kwa ajili yako. Kufa kupona, lolote lile tapambana nalo. Ila nakwambia mtoto wewe, uliponikaa rohoni, sina sababu mimi kukuacha.
Sasa ukisema hivyo utakuwa unakosea.
Nkoseacho hapo nini mie?
Unakosea kwa sababu nimekwambia mimi kukupenda na kupenda, lakini ndo kuna kikwazo hicho.
Nisikiliza nikwambie. Wajua sababu zozote hazina mashiko. Kama muogopa ule mzee, halafu pesa zangu wazila, umuogopi, hunitaki tu.
Kwa sababu hicho kitu alichoniambia nahofia hata kukwambia.
Kitu gani? Hebu naambia kitu gani? Kankwambia atakupa shamba? Ha? Kankwambia yule wale ng'ombe atakupa wewe ukimkubalia?
Hamna. Hamna.
Haya sasa nkipi kizito ambacho we nini? Hanaambia. Usione shida, we naambia tu Waswahili wasema usione vibaya, we mfungulia.
Naona vibaya kukwambia. Kaniambia hivi, Nikija nikimkubalia mwanaume mwingine yoyote yule, basi atafanya huyo mwanaume ambaye nimemkubali mimi kuwa naye kimapenzi, atafanya sehemu zake za siri ziwe kama za kike.
Ha! Sasa hapo kamvu.
Na ndio maana nilikuwa sitaki mimi kukwambia.
Ngoja sasa hapo mzee Sadi hapo kamvuka mipaka. Ina maana wewe kunikubalia mie? Ah, mimi sikubali kutembea na kipochi. Mimi ni mtu mume afu nitembee na kipochi.
Ndio hivyo nilivyokuambia. Sasa kama uko
Mie baki na mzee Sadi.
tayari sawa.
Basi. Basi wewe baki na mzee Sadi.